Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ninayo taarifa kuhusiana na kile kilichoweza kutokea Dodoma katika mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dodoma Jiji, penati ambayo aliweza kuipata pale. Majibu ninayo hapa, ilikuwa ni penati halali ama ilikuwa ni kibahasha? Wengi wanasema ya kwamba lile alikuwa ni tuta. Ninayo taarifa pia kuhusiana na Fiston Mayele kuweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ikoje hii taarifa? Ninayo hapa pia nimekusogezea, lakini kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo na subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuweza kunisikiliza mwanzo mwisho mwa taarifa hii. Asante pia kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Karibu tuungane mwanzo mwisho mwa taarifa hii ambayo inaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Sasa ninayo taarifa hapa kuhusiana na kile kilichoweza kutokea katika mchezo wa Yanga. Tuanzie hapo ambapo kocha mkuu Miguel Gamondi ameweza kufunguka mara baada ya timu yake kuweza kukosa nafasi na kuweza kufunga bao moja tu katika mchezo dhidi ya KMC ambao ulipigwa pale katika dimba la Chamazi, ambapo wenyewe waliita siku ya Jumapili ya kufosi. Timu nyingine zikishinda 1-0 amsemi, ila Yanga ikishinda 1-0 mnasema ni mbovu. Kwa nini? Msimu huu tumecheza mechi 13, tumeshinda mechi 11. Sasa shida iko wapi? Kocha Miguel Gamondi akiweza kuwauliza kwa kile kilichoweza kutokea. Lakini Emmanuel Okwi ameonekana kushangazwa na penati waliopea Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Unaona bana, ambapo katika ukurasa wa Instagram wa Azam TV waliposti goli la Simba ambapo penati kutoka kwa Jean Charles Ahoua ambao aliweza kufunga, lakini Emmanuel Okwi alikuja na andika komenti yake huku akiguna kitendo kilichoashiria kushangaa kuhusiana na penati ambayo walioipata wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo huo ambao ulipigwa pale Dodoma. Unaona bana, na Simba Sport Club na kupata ushindi wa bao 1-0. Mambo yakawa yameweza kuisha hivyo, Simba akiondoka na alama 3 pasipo kuweza kupepesa macho. Unaona bana, lakini wakati mchezo huo wa Yanga ukiendelea pale katika dimba la Azam Complex, ilionekana picha ya pamoja ambayo ilipigwa jukwaani, ambapo ikimuonesha hapa nazungumzia si mwingine bali ni Fiston Mayele akiwa na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi, na ameweza kufunguka kwa urefu na mapana yake. Mshambuliaji wa zamani wa Yanga Fiston Mayele jana alikuja katika uwanja wa Azam Complex kushuhudia mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMC, ambapo wananchi waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Mayele ambaye aliulizwa na Aliuzwa na Yanga katika klabu ya Pyramid ya Misri. Amekuwa na kiwango bora tangu ajiunge na mafarao hao, akikosa kosa ufungaji bora katika ligi hiyo bora Afrika msimu uliopita. Mkongomani huyo alieleza kuwa hana tatizo lolote na Yanga, ndio maana amekuja kuangalia game na alikuwa na Engineer Hersi Said ambapo walizungumza. Kama nilikuwa na shida na Yanga sikutakiwa kuja hapa, nimekuja kuangalia game na nilikuwa na rais engineer, nimeongea naye na niko likizo, nimekuja kutulia zangu, nimeangalia game na nimefurahi, alisema Fiston Mayele. Pia Mayele amezungumzia beki wa kushoto wa Yanga Chadrack Boka ambaye alionyesha kiwango bora katika mchezo huu na kuibuka mchezaji bora. Boka ni mchezaji ambaye nimecheza naye CHAN kule Cameroon. Ni mchezaji mzuri sana na ninamjua vizuri. Kipindi ambacho wanamsajili Yanga nilikuwa najua kuwa atafanya vizuri kwa sababu ni mchezaji ambaye anakimbia, anatoa pasi ya mwisho na ana akili. Kwa hiyo akiendelea hivyo atafanya vizuri msimu huu ambao umeanza. Kwa hiyo Mayele akatoa kongole hapa anazungumzia kwa si mwingine bali ni Chadrack Boka. Lakini msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara unasomeka kama ifuatavyo katika nafasi 16 ambapo Ken Gold nafasi ya kwanza anashika nafasi ya 16 akiwa na alama 1. Kagera Sugar na anashika nafasi ya 15 ana alama 4. Pamba Jiji ana alama 4, Coastal Union ana alama 4, Tanzania Prison nafasi ya 12 alama 4, nafasi ya 11 KMC akiwa na alama 5, nafasi ya 10 Dodoma Jiji akiwa na alama 6, nafasi ya 9 Namungo akiwa na alama 6, nafasi ya 8 JKT Tanzania akiwa na alama 7, nafasi ya 7 Tabora United akiwa na alama 8, nafasi ya 6 Mashujaa wakiwa na alama 9, nafasi ya 5 Azam FC akiwa na alama 9, nafasi ya 4 Yanga akiwa na alama 9, nafasi ya 3 Simba Sport Club akiwa na alama 12. Amecheza michezo minne, huku nafasi ya pili Fountain Gate michezo 6 akiwa na alama 13, nafasi ya kwanza Singida Black Star michezo 5 akiwa na alama 13. Unaona bana, ndio msimamo ambavyo unasomeka na mpaka hivi sasa namna ambavyo kinachoendelea katika hapa nazungumzia kile kilichoweza kutokea. Lakini faulo ya Dodoma Jiji ambao alifanya kwa Simba, Ahmed Ally ameweza kufunguka, afisa habari wa klabu ya Simba, akisema kwamba ukiwasikiliza au kusoma wanaokosoa kuwa ile sio penati, wanasema mchezaji wa Dodoma Jiji alicheza mpira kwanza, lakini hawazungumzi physical contact iliyofanyika hapo. Hawazungumzii namna mchezaji wa Dodoma alivyomvaa Shabalala nusura amvunje mguu. Tumekalili kwamba mtu akicheza mpira kwanza kisha akacheza rafu inakuwa sio faulo, kisa akacheza mpira kwanza. Hizi kelele mnazosikia wanapiga ni uoga umewaingia, sasa wanatafuta huruma na visingizio. Na sisi tunasema msimu huu ni kanyaga twende, ubaya ubwela, hatusikilizi vilio vya waombolezaji, tunazika tu. Unaona bana, akimaliza kwa kusema hivyo Ahmed Ally juu ya kile kilichoweza kutokea kati yake yeye Simba Sport Club dhidi ya Dodoma Jiji. Weka maoni yako hapo chini juu ya kile ambacho unakiona ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ama klabu ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kinacho endelea mpaka sasa. Lakini pia kocha mkuu Mecky Maxime wa Dodoma Jiji ameweza kufunguka kuhusiana na ile penati na kusema ya kwamba tukio sijaliona vizuri, lakini kwa nilivyoona mchezaji wangu ule mpira aliugusa. Wenye mamlaka wachukue maamuzi, wafukuze watu. Mbona sisi makocha huwa tunafukuzwa? Kama ni hivi, ndio maana makocha wazawa tunadharaulika na hawa wageni wanakuja kuchukua hela na kuondoka. Unaona bana, akisema makocha hao wa kimataifa ambao wanakuja na kuletwa hapa Tanzania wanabebwa sana tofauti na wazawa ambao wapo, na ndio maana wazawa wanaonekana kama hawana shughuli yoyote katika mpira wa Tanzania.